Mapema leo asubuhi katika mji wa Kisumu, mamia ya waandamanaji waliitika mwito wa kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga.
Sisi watu wa Kisumu tunafanya maandamano ya amani, maandamano ambayo iko ndani ya katiba. Sisi hatuendi kinyume na katiba, na sisi kiongozi wetu Raila Amolo Odinga ametuambia tufanye maandamano ya amani. Unaponiona sisi tuko na amani, sisi hatuna fujo. Tukichokozwa ndio tunalipisha.
Shughuli katika mji wa Kisumu zilisitishwa, maduka yalifungwa, wafanyabiashara mbalimbali nao wakilazimika kufunga biashara.
Ruto must come down and negotiate with Raila. Whatever happens, Ruto must come down. This is not the way to rule him. Because if we can't take our boys to school, then what are we doing? Why are we working?
Barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega ilizibwa na waandamanaji.
Jinsi tulivyotoka katika maisha ya ukoloni, hatutarudi kwa maisha ya ukoloni.
Yeah.
Sasa hii gharama ya maisha imepanda kwa kuwa serikali ambayo iko imeshindwa kukidhi mahitaji ya Wakenya.
We are tired. The cost of living is very high. We are eating only one meal.
Lakini baadaye hali ikawa hii. Polisi wa kupambana na ghasia walilipua vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji ambao walifunga barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kakamega. Waandamanaji hao walifika hadi katika afisi ya chama cha UDA iliyofunguliwa hivi majuzi na kupora mali ya thamani isiyojulikana. Hapa walilitia moto gari hili.
Kamata hiyo, kamata hiyo.
Zaidi ya watu 15 walikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi mjini Kisumu. Baraka Karama, K24 saa 1, Kisumu.